Kwa dakika chache mheshimu Mungu, tuingie pamoja kwenye maombi ya usiku kabla hujalala. Mungu mwenye mbingu na nchi, unayeweza mambo yote zaidi ya fahamu zetu, tumekuja mbele zako usiku wa leo. Tunatambua kwamba Bwana umekuwa pamoja nasi tangu asubuhi, mchana na hata wakati huu ni wakati wa usiku. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako. Wewe ndiye mlinzi wetu, ndiye faraja yetu na ndiye tumaini letu. Tunaomba Mungu ukatutunze. Hatuwezi kujilinda wenyewe, ijapokuwa tuna walinzi na watu ambao tunawaamini wameweka ulinzi kwa ajili yetu, lakini bado Bwana tunakuhitaji wewe. Neno lako nasema kwamba kama Mungu hujaulinda mji, basi wanaokesha, wanaofanya namna zote za ulinzi wanafanya kazi bure. Tunahitaji Bwana ulinzi wako katika nyumba zetu. Tulinde Bwana, tutunze Bwana, kama vile Bwana ambavyo umetutunza jana, hata leo tumekuja tena mbele zako. Tunahitaji utulinde, tunahitaji ututunze. Tuna watu muhimu kwenye familia, tunaomba Bwana ukawalinde, ukawatunze. Tuna watu ambao tunawategemea, tunaomba Mungu ukawalinde, ukawatunze. Tuna wazazi na tuna watoto Baba, tunawakabidhi mikononi mwako. Tunaomba Bwana ulinzi wako, linda Bwana watu kwenye familia. Tunakataa taarifa mbaya, tunaomba Bwana tukasikie taarifa njema tu. Nami kama mtumishi wako Bwana namleta mtu huyu ambaye ameinua imani yake, ameingia pamoja nami katika maombi, ninamuombea. Amekupa heshima, amekuheshimu. Neno lako nasema kwamba mtu akiniheshimu na baba yangu atawaheshimu, mtu wa kwenu akinitumikia na baba yangu atamheshimu. Na kuomba Mungu ukamfanyie wepesi mtu huyu, kwa kuwa ameamua kukupa heshima yako, ameamua kukutanguliza wewe. Neno lako nasema kwamba basi tutangulize kwanza ufalme wako na haki yako, na mengine yote tutazidishiwa. Baba, usiku wa leo tunakutanguliza wewe. Tunaomba Bwana ukawe mlinzi wetu, tunaomba Bwana ukawe faraja yetu na tumaini letu. Nami naachilia malaika wa ulinzi wakafanye kituo kwenye nyumba yako unayenisikia. Malaika wa ulinzi wafanye kituo kwenye nyumba yako unayenitazama, wakulinde, walinde familia yako. Mwingine unanisikia, unategemewa kwenye familia, wewe ni tegemezi kwenye familia, wewe ndiye unayefanya mambo yaweze kwenda sawa. Mungu akutetee, Mungu akulinde. Naenda kila kinyume na ndoto mbaya, hofu ya usiku, mishale ya usiku, na ikataa na kuinyamazisha kwa jina la Yesu. Kila visasi na malipizi vyote na viharibu katika jina la Yesu. Visasi na malipizi vinavyotumwa kwako visifanyikiwe. Mungu akusaidie, Mungu akutunze, Mungu akakulinde, ukawe salama katika jina la Yesu. Kila chochote kinachotumwa kwako kisifanyikiwe usiku wa leo. Bwana, tunaweka ulinzi kwenye kona za nyumba, kwenye mipaka ya maeneo yetu. Tunaweka ulinzi Bwana kwenye vyumba vya watoto wetu, kwenye vyumba vya familia zetu, na chochote kinachoitwa kwa majina yetu Bwana tunakiombea. Chochote kinachoitwa kwa jina lako na achilia ulinzi, Mungu akakitunze, adui asipate nafasi kwenye chochote, bali mkono wa Bwana ukakuweka ukawe salama. Pokea neema kuwa salama usiku wa leo. Pokea neema ya ulinzi wa nguvu za Mungu. Kila wachawi, kila walozi wa namna zote, kila nguvu za giza za usiku, mapepo yote yashindwe kwa jina la Yesu. Ndoto mbaya nazikemea, toka katika jina la Yesu. Uzito wa maombi, hofu ya usiku, kuweweseka usiku, toka kwa jina la Yesu usiku wa leo, na ukabidhi mikononi mwa Mungu. Ukawe ni usiku uliobarikiwa, ukawe ni usiku mzuri. Neema ya Bwana ikawe pamoja nawe. Mungu akusaidie, Mungu akulinde, Mungu akutetee, mambo mema yote ambatane pamoja nawe usiku wa leo. Na ubariki kwa ajili yako, na kuombea ukawe na usiku mzuri, na kuombea Mungu akusaidie, na kuombea Mungu akutetee, ukawe na wakati mzuri, ukawe na mapumziko mazuri. Na kama unaumwa lolote lile, na kuombea ukiamka ukamke mzima. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu ya Mungu inakulinda, hiyo nguvu ya Mungu inakulinda, maana imeandikwa, nasi tunalindwa kwa nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Nami natamka, pokea nguvu za Mungu, pokea nguvu za Mungu za ulinzi, pokea nguvu za Mungu za ulinzi, ulindwe kuanzia sasa, uwe salama, adui asikuguse, adui asikupate, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Naiombea mipaka yako, malango yako na vitu vyako vyote vikawe salama katika jina la Yesu. Mungu akulindie ofisi yako, Mungu akulindie kiti chako, Mungu akulindie eneo lote ambalo unalipatia kipato katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa muda huu na kuombea Mungu akupe wepesi, Mungu akufanyie wepesi kwenye kila jambo, ukawe na usiku mzuri, ukaamke salama katika jina la Yesu. Malaika wa Bwana wafanye kituo, wakulinde na wakutunze kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa ambaye nimeomba pamoja nawe. Naamini maombi haya yamekuwa tiba na amekuwa dawa kwako. Usiache kutufuatilia. Unaweza kuendelea kutufuatilia kwa njia ya YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. Unaweza kubonyeza alama kusubscribe ili uwe wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. Pamoja na hayo, unaweza kuendelea kutufuatilia kwa njia ya TikTok kwa kuandika Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. Unaweza kubonyeza alama kufollow iliyoandikwa jumlisha ili uweze kuwa mmoja kati ya familia wa Maombi ni Dawa. Mungu wa mbinguni akubariki, akutende mema. Uwe na wakati mzuri.